Asante sana Mheshimiwa Kakoso. Namwita sasa Mheshimiwa Margaret.S.Sitta, atafuatiwa na Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota. Mheshimiwa Aida Joseph Kenan ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja iliyoko mezani. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai, na wakati huo nashukuru sana ushirikiano naopata kwa wananchi wa Urambo na familia yangu, jambo ambalo linanipa moyo sana katika ufanyikazi wa hapa bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kazi kubwa anayofanya. Ninaweza nikachukua muda mrefu sana kuelezea mambo makubwa aliyotufanyia katika jimbo la Urambo au wilaya ya Urambo, lakini lazima nitaje angalau machache. Kwa mfano, sasa hivi tuna kituo cha kupozea umeme kinaendelea kujengwa, nashukuru serikali. Tuna bwawa kubwa la maji ambalo linaendelea kujengwa, lakini pia kuna mradi wa maji ya Lake Victoria ambayo yanaletwa Urambo. Kuna barabara nyingi tu za TARURA ambazo zimejengwa, shule ndio usiseme, shule nyingi za wasichana, za sekondari, za msingi. Kwa kweli tunamshukuru sana Dr. Samia na tunamwombea uhai, Mwenyezi Mungu amsaidie na ampe nguvu za kufanya kazi. Wakati huo nichukue nafasi kuishukuru serikali yake na hasa hii wizara tunayoifanyia kazi sasa hivi siku ya leo ambayo imeweka hoja mezani, kwa kuanzia waziri mwenyewe Mheshimiwa Mchengerwa, hongera sana, kazi unaiweza. Lakini pia naibu mawaziri Dugange, Mheshimiwa Zainabu Katimba, makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu, wakuu wa taasisi TARURA wanafanya kazi kubwa sana, elimu, afya, wote wanafanya kazi kubwa. Kwa kweli hii wizara inabeba majukumu makubwa, kwa sababu waliposhusha madaraka, na kweli wameshusha madaraka mkoani, hii wizara ina kazi kubwa sana, hongereni na Mwenyezi Mungu awape nguvu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kuchangia hoja yangu kwa kupongeza kazi kubwa sana inafanywa na idara zote, lakini kwa leo naomba nizungumzie TARURA. TARURA inafanya kazi kubwa sana, hongereni sana TARURA, na hasa kipindi hiki cha mvua, barabara zinaharibika kila wakati. Kwa kweli tunaomba Mwenyezi Mungu awape nguvu wafanyakazi wote wa TARURA, lakini tuiombe serikali inayoongozwa na Dr. Samia iongeze fedha ili waweze kufanya kazi kubwa, hasa mwaka huu ambapo barabara nyingi za mijini, vijijini zote zimeharibika. Kwa hiyo tunaomba TARURA iongezewe fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili niende kwenye upande wa wafanyakazi. Unapozungumzia afya unazungumzia madaktari, wauguzi na kadhalika, na unapozungumzia elimu maanake ni kwamba unataja walimu. Mi naomba nijikite kwanza kwa hizi mbili ambazo nimezifanyia kidogo utafiti. Na Mheshimiwa, tunapowathamini hao walimu wanapofanya kazi kubwa na hao wafanyakazi katika Wizara ya Afya, tunawathamini wakiwa kazini, lakini pia wakistaafu tuwathamini pia, kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana ya kuendeleza elimu na kutupima na kutuendeleza sisi kiafya. Kwa mfano mimi sasa hivi Mheshimiwa, hapa mezani kwangu mimi nina orodha ya walimu 53 ambao wamehenya kazini, wametumikia wizara zetu hizi elimu sekondari, msingi, lakini sasa hivi wanahangaikia mafao yao. Kuna haja Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara TAMISEMI kushirikiana na utumishi, hazina, waone jinsi gani wa kuliweka sawa hili jambo. Wastaafu wanapomaliza kazi zao, wanapokwenda kutafuta mafao yao, hasa wakienda PSSF, wanaambiwa wewe hela ulizostahili ni hizi, lakini huwezi kupata kwa sababu ulipopandishwa madaraja mshahara wako haukurekebishwa. Najua ziko juhudi zingine ambazo zimeshachukuliwa na serikali za kuona kwamba wanaanza kurekebisha mshahara alafu wapandishe daraja, lakini bado kuna tatizo hasa waliostaafu siku nyingi. Mheshimiwa, tunaomba hili swala mlifanyie kazi. Na orodha ya walimu wanaolia machozi ninazo hapa, wanalia machozi tangu wamestaafu, hawajapata fedha zao, wakienda PSSF wanaambiwa hujarekebishiwa wewe, kwa hiyo kalete hela. Wako wengine Ambao wameona ili apate fedha zake PSSF wanakwenda kukopa hela hapo wanapeleka kule ili wapewe mafao yao. Mheshimiwa, kwa watu ambao wameitumikia nchi hii kwa uaminifu, kutufundishia watoto wetu, kutibu wagonjwa wetu, kwa kweli wasipitie kipindi hiki. Naamini kabisa serikali inayoongozwa na Dr. Samia na hasa kwa sasa hivi Wizara ya TAMISEMI ilivyo imepata wachapakazi, kwa kweli swala hili lifanyiwe kazi vizuri kwa kushirikiana na hazina, ili mtu anapostaafu isiwe ni mateso, isiwe ni mateso. Sasa na ushahidi ninao hapa kutoka Urambo, wananchi wangu wanavyolia, lakini mimi nilikuwa nafikiria sio hawa ni mfano tu, lakini naamini nchi nzima wako watu wanaolalamika. Kwa hiyo nilikuwa naomba swala hili lifanyiwe ndani. Hali kadhalika wako waliostaafu mpaka leo wanaomba fedha za kuchukua malori waweke mizigo yao waende nyumbani kwao, hawapati. Sasa anabaki hapa hapo au anakwenda kule anasema nani place of domicile, kwa sababu ukiajiriwa mtu unaandika kwenu wapi. Sasa abaki hapa hapo kwa sababu hajapewa fedha za kuchukua mizigo yake aende. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri hivi, tuthamini kazi za walimu na hawa wafanyakazi wa afya, lakini sio pale unapokuwa kazini tu, hata wakistaafu tuendelee kuwaenzi ili waendelee na wenyewe kuishukuru nchi yao ambao wameitumikia kwa wakati. Lingine ambalo ningependa kuzungumzia kwa siku ya leo ni swala la maboma, maboma ya vituo vya afya, zahanati, shule. Mpaka sasa hivi maboma yaliyoko nchini kwetu ambayo yalianza kujengwa, wananchi pengine walipewa moyo au waliomba kwamba waliomba ruhusa na wakaruhusiwa kujenga, wamejenga, lakini mpaka leo majengo hayajaisha. Na mengine naamini kabisa mkituma wataalamu wataambia hata majengo yale pia hayafai sasa hata kumaliziwa. Tuna maboma 4,427 nchi nzima. Kwa upande wa afya ni 1,253, lakini kwa shule ndio 3,744. Maboma ambayo yapo yamekaa tu, wananchi walijitolea muda wao wakabeba mawe, lakini hayajaisha. Kwa hiyo mimi ombi kwa serikali ni kwamba hebu ipange fedha, itafute fedha ili maboma yaliyoanzwa na wananchi yakamilishwe, tusiwavunje moyo wananchi wanapojitolea. Lingine ambayo ningependa kuzungumzia ni uhaba wa wafanyakazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano mimi wilayani kwangu na madaktari wanne tu kwenye hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tuna uhaba wa madaktari 18, acha wafanyakazi wengine, madaktari tuna uhaba 18 na wafanyakazi wengine wauguzi na kadhalika. Na wakati huo huo tunajua kabisa mtu ni afya. Kwa hiyo mimi ningeomba kabisa serikali ije na mpango mzuri zaidi wa kupata wafanyakazi ili watu waweze kutibiwa vizuri. Hali kadhalika shule. Shule pia kuna upungufu sana mkubwa wa walimu. Lakini jana, ilikuwa jana tulikwenda hapa tulienda shule ya Bunge Girls. Tulikwenda shule ya Bunge Girls kwenye graduation. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuta mtu anajitolea tangu mwaka 2021. Wote tukashangaa pale. Alafu sasa aliposimama, alipoitwa jina lake kwenda kuchukua cheti cha yani appreciation ya kazi nzuri, wanafunzi wote kwa mwalimu ambaye amekuwa anajitolea tangu mwaka 2021. Wote tuliokwenda kule ni mashahidi. Ombi langu sasa ni nini? Hebu naomba tuweke utaratibu wa kuwachukua wale walimu waliojitolea wanaofanya kazi nzuri, utaratibu ueleweke. Najua sio kwamba walimu wote Tanzania ni waaminifu, lakini kama mkiweka utaratibu wa kuwagundua kweli walimu ambao wamejitolea na wanafanya kazi nzuri kama wale tulio tena ni wawili tuliowaona pale Bunge Girls ambao walishangiliwa vizuri sana. Baada ya kusema hivyo, narudia kusema poleni sana.
Muda wako umekwisha.
Ndio nawashukuru sasa, asante sana kwa kazi nzuri wanaofanya na naunga mkono wote.
Asante sana.